Habari yako ndugu mtazamaji wa Mbezi Luis SDA Church, kama tukio la leo lililotokea hapa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kifuru, niko na mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato na atajitambulisha, na pia tungependa kusikia machache na neno gani juu ya tukio hili la leo na ujumbe gani alionao na kuwashukuru.
Asante sana rafiki yangu mtangazaji. Mimi naitwa Mchungaji Moris Gati, ni mchungaji wa mtaa wa Malamba. Leo tulikuwa na tukio kubwa sana hapa Kifuru, tukio la watafuta njia duniani wakiwa wanaadhimisha miaka 74 tangu kuanzishwa kwao. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na tukio la kufana sana. Vijana watafuta njia wamefurahi, wameadhimisha, wamesherekea na tumejifunza mengi kutoka kwao. Mungu ameweka vipaji na vipawa. Tumeona kijana ambaye ameweza kutunza kwenye akili yake Danieli sura nzima, Danieli sura ya kwanza nzima yote kichwani. Na kwa kweli kwa neema ya Bwana tumeona vipawa na karama nyingi kwa vijana. Tunawapongeza sana vijana watafuta njia, lakini wapongeze sana viongozi kwa kuandaa vijana hawa ambao wameonesha program mbalimbali ambazo zimefana sana katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kifuru. Tulikuwa na vijana kutokea kule Malamba Mawili, tulikuwa na vijana kutokea kule Mbezi Luis, tulikuwa na vijana wa hapa Kifuru. Bwana ametukuzwa sana. Niwatie moyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwamba vijana ni wa ndio kanisa la leo na ndio kanisa la kesho. Vijana watiwe moyo kujiunga na vyama vyao, lakini vijana watiwe moyo kumpenda Yesu na kumpenda Mungu. Mungu akubariki unapoungana nasi kuwapenda vijana na kuwatia moyo vijana, kuwaombea vijana. Bwana akubariki sana.